Okay, mimi nataka nikurudishe nyuma kwenye issue ya radio ya Crown ambayo imezinduliwa na King Kiba. Wewe ni rafiki ambaye kipindi at the time ambapo King anaanza mziki na wewe ulikuwepo pamoja. Unaweza ukatugea story kidogo ya kipindi hicho mpaka hivi sasa ambapo unamuona Alikiba?
Alikiba ni kakaangu. Alikiba katolewa kwenye studio ya babangu mzazi. G Record ni studio ya babangu mzazi na babangu mdogo Chilava na babangu anaitwa Rumi. Alikiba pia mimi nilikuwa rapper zamani. Yeye kanisaidia sana kunifundisha kuimba. Kwa hiyo ni mmoja wa kakaangu na niko naye mpaka leo. Tunaonana mara kibao. Na pia nishawahi kufanya naye ngoma na pia kuna ngoma ambazo zipo mtazisikia mbeleni huko.
Kuna baadhi ya watu walitegemea kumuona Bob Junior kuwepo pale kwa sababu as a family, yes.
Jana
As a family, na pia ni moja kati ya watu ambao mliwahi kufanya kazi pamoja. And I remember kuna moja story ambayo nimepata nafasi ya kuisikia ni kuwa kuna time ambayo tulimuona, kuna time ambayo Abdu Kiba alikuwa ana rekodi kwenye studio yako, ndo kipindi ambacho Diamond, Abdu Kiba pamoja na Alikiba walikutanaga kwa pamoja. Lakini hujatokea.
Jana sijatokea kwa sababu nilikuwa niko Zanzibar, mtoto wangu anaumwa macho Zanzibar.
Okay.
So nikashindwa kutokea kwa sababu ya hitilafu hiyo ya matatizo ya mtoto wangu.
Okay.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo sikuwa da jana, bahati mbaya.
Okay. Sawa. Kwenye hii industry tunaona redio zinazidi kuwa nyingi. Alikiba amezindua redio yake, lakini huku upande mwingine Diamond ana redio yake. And kwenye moja ya kauli ambayo Alikiba aliitumia ni kwamba hii redio sio ya familia, ni ya kwetu sote. Kwa namna moja au nyingine watu wakaibeba ile kauli kwamba kama amewapiga dongo upande wa pili. Nataka tuzungumzie kwa upande wako. Unavyotazama redio ambazo zinazoendeshwa sasa hivi, kuna redio ambazo zinaendeshwa kifamilia zaidi?
Hapana, mimi naona radio zote zina support muziki yote. Nikisikiliza radio yote ya Tanzania hii inapiga muziki ya wasanii wote, sio wa Tanzania tu, hata wa nje. Kwa hiyo mimi sioni kama radio ambayo inabagua watu. Sioni kama Wasafi inabagua watu, Clouds FM inabagua watu, Magic FM inabagua watu, Uhuru FM inabagua watu, TBC inabagua watu, EFM. Kila radio ina support msanii wa Tanzania. Kwa hakuna radio ambayo inaweza ikaendeshwa kwa ubaguzi, sio kweli.
Sawa, Bob Junior, kuna hili ambalo mimi nataka niulize. Tunaona sasa hivi comeback ya Diamond imekuwa ni kubwa sana na amekuwa na ball na wasanii wenzake wa Bongo Flava. Tunaona hata watu wake wa zamani wamekuwa wakijoin naye pamoja. Lakini tumeona wewe kidogo kama haupo hivi. Nini ambacho kinachoendelea na tutarajie nini labda kufanya collab na Mondi, kwa sababu sasa hivi tunaona anafanya collab na wasanii wenzie mara kwa mara?
Sawa. Utaziona tu mambo ya collab, pengine nyimbo zipo muda mrefu. Sasa mimi na Diamond ni kitu kimoja, tumetoka wote pamoja. Mimi nilikuwa producer wake. Baadaye mimi pia nikawa msanii. So ni kitu kimoja. Kusikia collab au kuja kutokea collab ni swala ambalo lipo tu muda wote mtasikia. Yes, kwa hiyo mimi niko naye pamoja, wala msihofie. Waga sitokagi tokagi sana, mara chache waga mimi natoka. Mimi sio mpenzi wa kutoka sana.
Okay. Lakini hatukuoni kama vile wasanii wengine kama kina Billnass, kina Barnaba kwenye party na vitu kama hizo. Nini tatizo?
Hamna tatizo, sometimes nakuwa na ratiba zangu labda.
Okay.
Yes.
Lakini tuko sawa.
Sawa kabisa, sawa.
Na tutarajie lolote kutoka kwenu mwaka huu au mwakani?
Yes. Mwaka huu inshallah.
Mwaka huu inshallah. Basi sawa.
Umezungumzia swala la kuachia ngoma baina yako wewe na Alikiba. Labda unaweza kutudondoshea kidogo hiyo ngoma inaweza ikaachiwa lini?
Muda ukifika nitawaambia, muda ukifika nitawaambia.
Sahihi kabisa. Industry kwa kipindi cha zamani ilikuwa ni ngumu msanii kuandaa show yake mwenyewe. By the way, sasa hivi tumeona mara kadhaa kila msanii andaa show yake. Pengine kwenye miaka ya mbeleni tuone labda Bob Junior naye ana miaka kadhaa ya sanaa ambayo kuna show na kitu kikubwa cha kukitambulisha.
Inshallah nitafanya hivyo. Tuombe uzima na uhai. Nitafanya.
Kwa hiyo maana yake mtu afikie kwenye lengo gani sasa ndo afanye hicho kitu?
Kuna miaka yangu ikifika nikiridhika kufanya nitafanya. Yes.
Kwa kufikia kwa malengo kwanza.
Yes.
Jana Alikiba alizungumza kauli moja akasema kwamba wakati nyuma wasanii wasipotoa vile wasanii walikuwa wanapiga sana show za nje huko mikoani, kwamba bana wanaenda kwa wanajiintroduce bana, mimi ni Bob Junior bana hivyo na nini. Kwa upande wako wewe kukuta kwa msanii ambaye ukasikia bana anapiga sana ngoma huko mikoani huko anatumia jina lako, yupi?
Nishai kusikia lakini sikuwa na uhakika ni nani, lakini haikuwa hivyo kwa sababu wakati mimi natoa nyimbo nilitoa na video moja kwa moja. Kwa hiyo ikawa ni ngumu mtu kufanya hivyo. Pengine kuna watu walishai kufanya, sina uhakika, lakini mimi nilivyoanza muziki nilianza kutoa na video. Kwa hiyo nadhani ilikuwa ni ngumu kidogo kwa watu kunifanyia figisu hizo.
Unahisi kipi ambacho kimebadilika sasa hivi kwenye muziki wa Tanzania?
Sasa hivi utandawazi ni mkubwa, social media ni nyingi, ma Instagram, manini na nini, mavitu ni mengi. Mtu ni ngumu sana kujifanya mtu fulani.
Unaamini radio inaweza ikambania msanii akashindwa kutoka kufika aliko, kwa sababu zamani kulikuwa na hizo stories
Hapana, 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 sio kweli, haiwezekani.
kivipi?
Kwa sababu social media zipo na ni vitu vingi. Unajua hata TikTok unaweza kufanya ukahit tu.
Yeah.
Hata Instagram unaweza kufanya ukahit tu. Hata YouTube unaweza kufanya ukahit. So vitu viko vingi vya kusababisha wewe hit, ni ngoma tu nzuri.
Bob, kuna media zina nguvu juu.
Yes. Media zote zina nguvu na pia social media pia zina nguvu. Kila sehemu ina nguvu yake. Yeah.
Ila huo fee media yote uko bani.
Hapana, hapana, sio fee. Sio fee kwa sababu sina matatizo na media yote.
Au sio?
Kisiwa, kwa sababu mnajua kama kuna kisiwa kinanunuliwa. Mnajua kama kuna kitalu kinanunuliwa. Swala la redio na TV kwa Alikiba ni vitu minor, minor issue.
Tuambie wewe mwenyewe.
Ni vitu ambavyo ni compulsory awape vijana ajira. Wewe leo ukiajiriwa na mfalme utajisikiaje? Unakuwa kameramani pale au presenter, unajisikiaje? Familia yako inapona. Na nitahakikisha unaajiriwa. Unaitwa nani jina lako? Unaitwa nani? Simon Robert. Simon Robert kutoka media gani? Wewe utaingia endapo Alikiba atafungua redio na TV utakuja kuajiriwa, nimeshasema hivyo. Utakuja pale, sawa? Uje upate riziki, lakini pesa tunza.
Mwijaku, kama kweli leo Alikiba anafungua redio, akikutaka wewe
Ukalewe na familia zako. Mapema alfajiri, alfajiri.
unawasiliana
Alfajiri. Tunazungumza swala la mfalme hapa wewe. Alfajiri hapa jogoo hajawika. Alfajiri nipo getini pale. Nagonga mlango. Ah, nini sasa?
Saga na kuangalia
Sasa wewe umeniuliza nimekujibu. Naambia kwani hapa si watu wengi alfajiri. Kweupe. Unazungumza na mfalme, unazungumza mfalme Alikiba.
Mapema sana.
Mwijaku, kuna issue ambayo ilikuwa inaendelea mitandaoni kuhusiana na Q Chief baada ya kusema kwamba kipindi ina creatiwa TNC alikuwa anataka aende ku promote
Yule mimi ngoja hiyo issue naijua vizuri. Wasanii wengi wanajisahaugi, wanakwenda kufanya, wanashirikisha kazi zao. Hiyo huyo Adi Davis Mosha yumo ndani hiyo issue hiyo. Mkishamshirikisha Mwambino, niliwahi kumwambia Kiuchila, acha kujisahaulisha, huyu ni dhulma, akawa haniamini. Sasa kapigwa bao, kadhulumiwa, anaanza kulialia. Ile issue ilikuwa yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza, fungu la kwanza linakuja, yeye ndo anawakutanisha na mwenyewe alikuwemo kwenye ile project. Kiuchila alikuwemo kwenye ile project. Mdomo kampoza, akatafuta media partner. Mimi nikamwambia njoo ufanye media partner Clouds, au ukishindwa kama Clouds umeshindwa, nenda kwenye media hata za Morogoro, nenda hata Radio Abudi, kafanye nao partner, jambo lile kubwa. Akajisahau, akashawishiwa na wale wenzio, wakaenda kupartner na Mwambino. Alipo partner na Mwambino, wana sign, alichelewa, anarudi, wamemkuta wamemtoa
project.
kwenye project, wamempunguza. Wewe subiri utafanya project ya pili. Hela zinaingia hajui zinaingia zinatoka vipi. Zinaingia hajui zinatoka vipi. Saizi analia. Ni wewe mwenyewe. Kiuchila nilikwambia kitu chochote usikurupuke. Kaa na watu tukufahamishe njia za kupita. Partner na watu gani? Kuna watu wa kupartner nao na kuna watu wa kupartner nao. Kimemkuta kitu. Kweli kadhulumiwa, wala sio uongo. Kadhulumiwa. Na hiyo hela hawezi kuipata kwa sababu kadhulumiwa kihalali. Unajua kuna kule kudhulumiwa alafu kuna mashaka mbele unaweza kuokota. Kadhulumiwa kihalali, yani paperwork zimempunguza.
alikuwa anapata
Paperwork imempunguza.
Wewe Mwijaku ni kati ya watu ambao unaandika zile project. Unahisi kwamba kushirikisha kuandika zile project?
Sasa mimi hela kunilipa hana Kiuchila. Mimi project yangu hela ninaandika ni ndefu sana. Mimi siandike, mimi hao watu wenu wanaandika sijui milioni 1, milioni 2. Mimi nimeshavuka huko. Kwa sababu mimi siwezi kuandika project ikagoma hata siku moja. Yaani siwezi kuandika mradi nikaupeleka ukadunda hata siku moja haija kutokea. Wakati kipindi nasoma namaliza chuo ndio nilikuwa nikiandika project zinadunda. Lakini sasa hivi nishakuwa nguli. Kwanza project nikiona haina uhai siifanyi.
Expensive life.
wacha Kisa akaenjoy ndani.
Niacheni ndugu yangu.
Naomba hichi hapa nisi expensive.
Expensive life. Semeni hala.
Hala.
Bongo